Wachezaji wote wa Yanga unaowaona, wote wa Yanga unaowaona hawana timu nyingine kubwa ya kucheza Tanzania zaidi ya Yanga. Kama wataondoka hapa basi wanakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Na huko nje ya mipaka, kwa sababu Yanga tunataka ubingwa wa Afrika, kwa hiyo tunawabakiza wachezaji wetu wote. Ndio maana mimi sipotezi muda kujibu porojo, kwa sababu najua ndio furaha wanaitafuta. Sisi focus yetu ipo kwenye point tatu. Profesa Pacome amesoma ule ujinga ujinga wote mtandaoni, kaniambia nitajibu kwa vitendo, na amejibu kwa vitendo leo. Yaani wachezaji wa Yanga wamethibitisha leo kwamba ni quality yao ni kubwa. Haya yalikuwa yanaendelea mtandaoni, kwa sasa Pacome vipi? Sijui nani nani vipi? Wakamwambia sisi tunataka mtu atuguse. Kagusa leo Singida, akajaribu kugusa moto, tukambadilishia gia, tukampeleka kwenye geji ya Champions League. Kakimbizwa vibaya mno. Kakimbizwa, yani Singida akateseka vibaya mno. Alafu nimalizie kwa kusema jambo moja. Wanaotoa tuzo za Ballon d'Or ifike hatua wamfikirie Dennis Nkane.
Kwa sababu leo kacheza beki.
Huwezi kumlinganisha Dennis Nkane na mchezaji mwingine yoyote duniani kwa performance ya leo. Wanaotoa tuzo za Ballon d'Or, please achana kabisa na story za Vinicius Junior. Hafiki quality hii ya Dennis Nkane. Huyu sasa ndio Wonder Kid. Leo ametukumbusha kwa nini yeye ni Wonder Kid na kwa nini Engineer Hersi Said alimleta Young Africans. Yaani wachezaji wa Yanga usiwachukulie poa kwa sababu wanakaa benchi kwa wachukulia poa. Ni kazi. Tafadhali mnaoandaa Ballon d'Or, tunaomba mlifikirie kwa vizuri jina la Dennis Nkane Wonder Kid. Alafu sasa kama haitoshi, Singida wakaenda kumuumiza Boka. Yaani walikuwa wamejiandaa kwamba tukiitoa ile bodaboda hamna tena shughuli itakayofanyika. Tunaye Nixon Kibabage, mtoto kutoka Morogoro hapo. Sasa yule bodaboda unajua anakimbia Boka. Huyu Kibabage ni mpekechaji. Kaja kuwapekecha.
Amepekecha.
Wamepekecha vibaya mno, akawa anapiga mabuti tu. Alafu ile goli uliangalia wewe? Lile goli linatukumbusha Lionel Messi akipiga 1-2 na Mikel Silvestre Arsenal.
Nimeliangalia.
Ulikuwa mdogo wewe.
Nakumbuka, lakini
Pacome kapiga 1-2 na beki wao tata, afu kaweka kule.
ikaingia.
Na lile goli liangalie tena. Pacome alivyoweka hivi tu, Metacha Mnata akapiga magoti ya kuomba msamaha. Baba usilete katikati, nimekubali, kapeleka kule.
Nimekubali baba.
Ah, profesa wewe.
Akakuwa kwa raha.
Halo. Ah, Pacome ana hatari. Pacome kama wanasema halalagi usiku. Pacome wewe kesha kabisa. Kama hivi ndo halali usiku. Baba wewe kesha, sisi tutakulinda. Metacha kapiga magoti, baba nihurumie. Hapo hajaweka bado. Akaambia silete katikati, naweka kule.
Pembeni.
Kama unaweza nenda kule. Si ulienda ya kwanza ya Azizi, ulienda ya Duke, nenda na hii kule. Profesa mpira akaweka afu akatembea na vimba namna hii. Wakaja kumcheza milafu akajua anatoka. Tukaambia pumzika baba, Jumamosi tuna kazi nyingine. Sasa niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga. Leo ilikuwa zawadi yetu wachezaji wametupa. Jumamosi tuna mechi nyingine ya kibingwa. Na hiyo ndo mechi dume nyingine ambayo tumebakiwa nayo mbele ya kuimaliza. Sisi twende tukawape zawadi wachezaji wetu kwa jasho waliovuja hapa, hamasa walioonyesha kwetu sisi. Twende tukajae pale Azam Complex mpaka mzungu akija ajiulize uwanja ni wa Yanga au ni wa Azam. Ndo assignment yetu hiyo. Yaani Jumamosi tukajae pale Azam Complex, tukajae kweli kweli mpaka kwenye yale mabango yanayoweka juu yale.
Tuning'inie mule.
Tuning'inie kule wana Yanga, kwa sababu mechi hiyo ndio mechi inaenda kuamua kama sisi tunataka tutawale mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tukaning'inie kabisa kwenye machuma, tukaning'inie kule. Akija mzungu akiuliza ambaye huu ni uwanja wa Azam au uwanja wa Yanga, naomba wa Yanga kwa kazini leo. Kwa wana Yanga najua hamjawahi kuniangusha, tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa. Yaani automatic mechi tatu tiketi imeanza kuuzwa.
Leo leo.
Tayari ishaanza kuuzwa.
Usiku huu.
Usiku huu zishaanza kuuzwa. Tafadhali asikosekane mwana Yanga yoyote Azam Complex. Tunakwenda kuamua msimu wetu. Tunafahamu wenye roho mbaya, wenye roho za kwa nini, roho za korosho ambao sasa wameanza kupiga ramli wakiomba Mwenyezi Mungu awasaidie, eti Yanga inakaribia kupoteza mchezo. Wao ndo wanakaribia kupoteza mchezo, sio Yanga.
Wana mmekaa kileleni.
Tayari Hussein Masanza yuko wapi?
Tayari. Mkutana naye nje huko anaondoka.
Sasa ajitafute. Nilimwambia Hussein, wewe una timu nzuri, ila tafuta nafasi yako sahihi kwenye msimamo. Sisi Yanga kuna mahali tunakuja. Na leo ndio nitauangalia msimamo. Hebu kwanza niingie hapa Azam Sports. Azam Sports. Huo tayari.
Wewe msimamo.
Leo kwa mara ya kwanza ndio nauangalia msimamo. Tarehe 30 leo mwezi wa 10 NBC Premier League. Yanga kidoti chekundu, kidoti cha kijani, point 24 na ana kiporo. Kumbe tuko juu na kiporo.
Na kiporo.
Wallahi nilikuwa sijui. Kumbe tuko juu na kiporo.
Na kiporo alama 24.
Sasa hichi kiporo hicho tutafanya kama pweza. Takula gizani.
Okay.